Sasa gari already imejaa.
Imejaa. Ehe.
Amekuja amesimama. Alafu sasa riengi iko fiti.
Yes.
Iko fiti.
Ako na documentation.
Sasa amekaa aje?
Amekaa ama amesimama.
Simama.
Hey!
Unajua kuna venye mademu huyu simama, miguu inarudi nyuma. Sijui sijaielewa hiyo design venye inaendaga.
Hey! Inaitwa Kiluya style.
Inarudi nyuma kidesign. Sasa hapo alafu sasa hii space na mimi niko nyuma.
Yes. Yes.
Wewe unafikiria aje?
We. Ulikuwa unaona mafilamu za Kiengonga.
Okay, nilikaa kuchanganyikiwa, nimuambie nisimuambie, alafu bado kisura bado anatesa, ako fiti.
We.
Nashindwa nimwambie aniodolee ama nimuombe namba, unaona?
Uliomba namba?
Simjui inaanzia wapi. Lakini
Stakabadhi, wacha ulize swali hapa.
Are you guys really feeling harassed? Kwanza unaomba namba na umekuwa harassed. Hebu tell surely.
Hebu sema una feel aje harass na unataka you want to ask, ni kama kuitisha polisi namba.
Automatically hiyo ni harassment. Kitu ya kwanza amesimama mbele yangu, unaona? Amesimama mbele yangu, simjui, amebeba, amebarikiwa, sura iko fiti. Gari imejaa na amesimama.
Unaangalia mpaka sura.
Si ndio? Si lazima kwanza ni confirm. Unajua sasa kuna venye anaweza kuwa ako fiti lakini sura bado.
We, wadau hapa chini mimi nataka tu mniambie what are your experiences? Tusitaje matatu yoyote, but personally let me tell you about a story. Sijui na kama hii story bana, tumekaa hivi na mtu, sijui kama mnajua watoto chakula ya watoto. Sasa mama ako na chakula ya watoto maridadi na ako na mtoto anapatia chakula. Na tunaenda safari kutoka huku, na hizi ilikuwa hata Christmas time. Kutoka hapa mpaka Nakuru. Tumeendaenda tumefika hapo Naivasha. Nasikia madama anaambia mtoto, kula ama nipatie anko chakula.
Fact. We tuta.